Karibuni katika elimu ya Mwalimu Yusuf. Leo nimewaletea darasa nzuri sana kwako wewe msikilizaji unanisikia, maana nimejitenga kwa ajili yako kwa kusimulia. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia kitu kinachoelekeana na muda, basi leo nimetengeneza video hii kwa sababu ya huyo muda ambaye unayonipatia wewe na kunisikiliza. Muda ndio kila kitu kwa maisha ya mwanadamu yaliyobeba mfumo mzima, maana usipotumikisha muda wako kwa kuchukua simu yako ilipo ndani ya mkononi, kisha bonyeza kitufe ambacho cha alama like, subscribe, utapata kengele ya kupata video zetu mpya mpya. Basi tunakuhitaji muda wako. Kijana mmoja amechukua simu yake kisha akajirekodi huku akisema swala lizima la kuelekeana na muda. Muda ndio kila kitu katika mfumo wa mwanadamu. Hata na wale ambao waliotenga muda wao wanahisi wamechukua muda wao kwa kumsikiliza kijana kipi anachokuzungumzia. Hata wewe msikilizaji na kunitizama, na mimi nakushukuru sana kwa kunipa muda wako ili nikufunze kitu ambacho kinaelekeana na swala nzima la muda katika maisha yako. Umeshawahi kujiuliza hivi ni dakika ngapi inayopeleka wewe kuchukua simu yako zaidi ya huyo huyo muda ambao tunaozungumzia? Kila kitu katika maisha yetu sisi wanadamu tumezungukwa na muda, maana isipokuwa muda hatuna mafanikio, hatuna chochote katika maisha yetu. Hata wafanyakazi wote kwa inawabidi basi wafanye huyo muda, maana hata wazungu wenzetu bila muda kwao maisha yaendelee. Familia nyingi zimejitenga na watoto wao, unamkuta baba kwenye simu hadi na mama kwenye simu. Hata huyo mchepuko ambaye unakuwa chepuka naye basi naye utamkuta kwenye simu. Ndio utakuta mtoto ambaye amekuya katika baba na mama, lakini baba yake amjali na mama amjali. Na familia zingine pia utakuta muda wote ambao wako na watoto wao wakionyesha katika maadili ambayo ya kweli ya wazazi wazuri. Basi ukitaka kumwona mzazi mzuri, angalia yule ambaye anayemlea mtoto wake anampa muda. Maana wewe mzazi usiyempa muda mtoto wako, basi wewe hauko mzazi ambaye anasema ni mzazi wa kumzaa tu, lakini mzazi wa kumlea, basi hiyo ni muda imekula kwako. Hivi umeshawahi kujiuliza kipi utakachokifanya katika muda ujao? Basi watu wengi wamekuwa wakifikiria maana ya muda, na wengine wao kuwa wametenga muda kwa sababu ya kazi zao na shughuli mbalimbali katika muda wao. Dunia imezunguka katika mduara, mduara ambao umechapwa katika modeli wa saa, maana saa ni 24. Hata wanatafiti ambao katika utafiti wao wamekuja kubaini na kugundua kwamba kipindi wewe mwanadamu unapolala, basi unakuwa ndani ya akili yako umetengeneza mfumo wa saa ambapo una time utakapoamka. Na ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika sababu ya huyo huyo muda tunaozungumzia. Ndio utamkuta mwanaume anaondoka na kumwacha mke wake. Atakayemshughulikia mke wake ni yule mtu wa karibu sana anayempa muda kumsikiliza maneno ya mke wake, na huyo mwanamke ataenda kwa mashosti zake ambaye ndio marafiki zake, watamtia maneno na kurudia kwa mume wake na kumwambia amtaki, ampendi. Ndio utamkuta mwanaume jazba yake akipanda juu. Pia nashukuru kwa muda wako umejitolea kunisikiliza. Wewe kama una akili basi naamini utakwenda kujua kipi tulichokizungumzia, na basi kama una akili basi itakupita hivi hivi kwa sababu ulipoteza muda wako na ndiyo sehemu yako ya maisha. Asante.